We wadau na wadaku. Hey, after Kanyari kuandika ile message aliandika kwa nini kwa Facebook yake ya kusema paka ya msituni afadhali irudi kwa msituni, nimechoka. Hey, Marion Naipei ameamua kuanika uchafu wote wa Kanyari. Enye Kanyari alikuwa anamfanyia, enye alimwambia and everything, ameamua kuongea. Hey, guys, kumbe kuna mambo huku nje. Ogopa. Ogopeni guys, huwezi amini ni Marion Naipei ule msichana alikuwa tunaona akilia pale akifuta machozi. Ameamua kuongea yote. And this time round huwezi amini ni yeye, huwezi amini hata ni Kanyari. Yo guys, ogopeni tena, ogopeni sana. Yani Kanyari naye kujifanya yote pale kwa kamera venyewe ni wokovu and everything. Kumbe anachemshanga mambo huko nyuma ya curtain. Yani everyone is in shock. Even myself, I'm in shock. I'm like, hey, Kanyari, siamini. Hey, ni ukweli, kwani ukweli, guys. Anyway, thank you for the love, thank you for support, thank you for everything. I love and appreciate all of you guys. Sasa guys, before we jump into the story, 15 minutes. Who is Marion Naipei? For those who don't know, who is Kanyari? 15 seconds, not 50, 15 seconds. Pastor Kanyari is a man of God, prophet. Hata si pastor, is a prophet Kanyari. And Marion Naipei ni alikuwa wa street, hawa wasichana wenye wanajiuzanga, tunaita street girls. Ama tunaita wasichana wenye wanafanya hizi kazi za kujiuza usiku, but si kupenda kwake guys, ni situation. Yes. Na kuna ametrend sana last month, ndio ikabidi mpaka akafika mpaka kwa Kanyari. Mimi unaniuliza alifikaje kwa Kanyari, walikuwa wanaje na huyu ni pastor na huyu ni msichana wa kujiuza. Kuna video yake ilitrend sana akikuwa exposed. So hiyo video ikatouch so many people, even myself ilinitouch venye alikuwa anaexposiwa na ule jamaa James Opande. After that ndio watu wakafeel vibaya na Pastor Kanyari pia akafeel vibaya as a father. Juu Pastor Kanyari ako na 40 something years na huyu msichana ako na 22 years. Sasa akakuwa touched. Akasema let me do this, let me call this lady, nimlete kwa kanisa yangu nimsupport as a father. Kumbe ikuwa as a father. And you guys, you even saw Pastor Kanyari akimpea 50,000 cash in pale kwa madhabahu. Inasemekana kumbe hiyo 50,000 akumpea 50,000. Ilikuwa kumbe ni uongo. Hey! Marion Naipei ameamua kuexpose Kanyari, ameamua kuexpose Kanyari kabisa. Kumexpose, yani kumexpose kabisa. Amesema ile pesa ni after Kanyari kumpatia, Kanyari followed her nyuma ya tent, akamwambia ampe hiyo pesa, the more anakaa na yeye, the more anazidi kumwangalia, aone kama amechange, atakuwa akimpea kila siku elfu moja moja moja. The more anakaa pale na yeye. Kumbe Pastor Kanyari si ati alikuwa ati target yake ilikuwa ati kuosha huyo msichana, venye unafikiria hivyo guys, hapana. You guys, if you can remember, kuna siku Pastor Kanyari alisema yeye ako na 45 years na saizi haezi oa mama mwenye ako na 50 ama mama mwenye ako na 30 ama mama mwenye ako na yeye msichana rika yake saizi ni msichana mwenye ako na miaka 20 something. So target ya Pastor Kanyari ilikuwa, juu hata Marion Naipei, ili maneno ya Marion Naipei anasema target yake ilikuwa akuja akae na huyu msichana hapo ajioshe polepole mpaka huyu msichana arudi laini. If you guys you saw, alikuwa mpaka anamsomesha kwa madhabahu, anamsomesha mabibilia, anamfanyisha manini so that huyu msichana a change, akuwe msichana mzuri, amuoe. Hiyo ndio ilikuwa target ya Pastor Kanyari. But sasa kufika pale ndani, msichana naye msichana naye ni msichana naye mnajua tu mambo zake. Anasema mimi siwezi shinda nikikaa pale ati kwa madhabahu tu mpaka jioni. Mimi nimezoea kuenda starehe, mimi nimezoea kulewa, nimezoea kuenjoy, nimezoea kuenda kupati na marafiki zangu kila weekend. Sasa nataka kila weekend nishinde hapo, mimi siwezani na hiyo maisha. Na sasa msichana amekasirika. Na hiyo ndio imeleta conflict kati ya Pastor Kanyari na Marion Naipei. Unaelewa guys? Moving forward, Marion Naipei anaambia media Pastor Kanyari is a fake pastor. Mafuta yenye anatumianga pale kupea kupaka watu kwa kichwa tena anapakanga, tena kuna nasikia anapakanga watu mafuta juu those sijaenda kwa kanisa yake. Marion Naipei anaambia watu hiyo mafuta yenye Pastor Kanyari anapakanga watu pale ni mafuta ya gari. Mimi hata sijui ni mafuta gani ya gari inapakangwa watu. Hizo ni Marion Naipei anasema, si mimi. Marion Naipei anaambia media Pastor Kanyari anafaa kushikwa awekwe ndani. Kwa nini? Wale wasichana wananga pale wanaona wasichana mafiga pale kwa kanisa, Pastor Kanyari analalanga na wao. Marion, hiyo ni maneno ya Marion Naipei anasema, si mimi.
Si mimi nasema, hiyo ni vitu yenye yeye mwenyewe anaongea na media, and I'm going to put the video at the end of this video so that you guys you can connect the dots. So you say, oh, vile unaongeza, I want you guys to connect the dots. Anasema Pastor Kanyari is a fake prophet. Anafaa awekwe ndani. Ehe. Alimdanganya anampea 50K. And again Pastor Kanyari amekuwa akimthreaten, akimwambia asiambie watu hizi maneno, akiambia watu hizi maneno yeye maisha yake itaisha. And you guys know very well huyu MarionNapei she's still young. Kulingana venye alisema ako na 22 years na alisema ako na mtoto mmoja. So we don't know kama ni kweli ako na 22 years ama ni juzi vitu anasema zikae kama mtu wa 22 years na vitu anafanya pia zikae kama mtu mwenye ako na 22 years. Sema sasa dunia imeharibika, watu vitu zimechange. But huyu yeye venye anakaanga hakangi 22 years, anakaanga mtu wa 30 plus ama 30 kitu huko juu. So tukiendelea mbele, Marion Naipei ameconfess na akasema Pastor Kanyari ni fake prophet, ashikwe awekwe ndani. Amesema Pastor Kanyari alikuwa anataka kulala na yeye ndio akakataa. Sasa venye alikataa ndio ikaanza kuleta maneno mingi ndio ikaleta maneno mingi kati yake na Pastor Kanyari. And again tena kitu imefanya tena akakosana na yeye ni hiyo story, anataka Pastor Kanyari anataka ashinde pale kwa madhabahu, kwa madhabahu, kwa madhabahu, kwa madhabahu kila saa, mara nimeenda kanisa, mara ni kanisa, yeye anataka, yani Pastor Kanyari anataka hivyo. Alafu Pastor Kanyari anataka sana tu mama huyu demu ashinde na yeye mara yani guys unaelewa tunasema yani anataka ashinde akisikia vizuri. When I say kusikia vizuri, guys, you connect the dot faster faster. Which is not bad, which is yule ni mwanaume na huyu ni mwanamke, and remember you're not family, you're not family. So kuna kitu tunaweza tengeneza na ikuwe mzuri, yes. So Pastor Kanyari target yake ilikuwa juu aliambia Marion Naipei, the more tunakaa na wewe ukikuwa msichana mzuri nitakuoa. So Marion Naipei pale hivyo yeye juu hataki kuolewa na yeye juu yeye alikuwa ameenda pale juu, alikuwa aliambiwa 50K akajua mambo sasa iko sawa, mambo iko, naenda kujifungulia biashara. Tena ilikuwa day 1, day 2 Pastor Kanyari amfungulie masu, nini, amfungulie business ya kuuza boutique, ati boutique ya kuuza manguo, boutique ya kuuza manguo na viatu. Hiyo boutique ilikuwa ina cost 100,000 plus. So plus kumbuka kuna ile 50K bado iko pending, anapewanga elfu moja moja. Kumbuka hii 100,000 plus ameenda kama ambaye atafute shop and everything. So after that sasa Pastor Kanyari akataka kulala na ye na hapo ndo sasa maneno ikaribikia. Ndo Pastor Kanyari unajua juzi amekuja pale akaandika pale kwa nini yake, social media yake, paka ya msituni ni paka ya msituni tu, hata uifanyie nini haiwezi kufanya nini, haiwezi kubadilika. Na ndio maana akasema hiyo paka irudi kwa msituni, mimi nimechoka. Ni Marion after kuona hiyo Pastor Kanyari ameandika hivyo kwa nini yake, yeye akaamua hapana, siwezi nyamazia hivi, lazima pia mimi niende nibonge side yangu, pia mimi nisionekane mimi ni mbaya. We guys, kuna mambo na trend huku nje, mambo ni mengi sana hapa nje. So guys, tell me in the comment section, what do you think of this story? Do you think Marion pia amefanya vizuri kuanika Pastor Kanyari? Mimi sijui. Wewe niambie kwa comment, what do you think? And I'm going to give my thoughts in the comment section. You give me yours right there in the comment section. Let's interact. Let's talk. And do you think Pastor Kanyari did good kumchukua msichana kumweka karibu at least abadilike? Do you think? Tell me in the comment section.